Karibu sana. Kwa jina langu naitwa Richard aka watu wengi wananifahamu kwa jina Rich Star. Ni mwalimu ambaye anafundisha masuala mengi sana ya graphics design. Lakini siku ya leo nimependa niwaletee mwalimu wangu, lakini ni mwalimu ananifundisha vitu vingi sana, lakini jambo la msingi ananifundisha vitu vinavyohusiana na afya, jambo ambalo ni muhimu. Sawa, tunajifunza vitu vingi sana, lakini bila kuwa na afya njema vitu hivyo huwezi kujifunza, utakuwa ni mtumwa wa kulea ugonjwa. Kwa hiyo siku ya leo namkaribisha sana Dr. Boaz Mkumbo, tutakuwa naye hapa, tamuuliza tu maswali mawili matatu ili nisiweze kuwachosha. Kwa hiyo naomba ungana nami, lakini pia ushauri wako, maoni yako yanahitajika sana katika sehemu ya comment. Karibu sana. Okay, karibu sana Dr. Boaz Mkumbo, dokta ambaye namkubali sana kwa sababu madokta wengi sana wa tiba hizi wanajulikana kama madokta ya kienyeji, lakini ni dokta msomi. Kile kitabu chako cha kwanza kimenisaidia sana. Sasa najua sasa hivi una kitabu kipya cha kitabu cha Nuru ya Kisukari. Kwa hiyo tungependa kwanza ukizungumzie tu kwa sekunde mbili tatu kwanza kuhusu kitabu hiki.
Kitabu hiki ni kitabu kipya. Nimekuja kubadilisha kabisa mtizamo hasi kwa watu wengi ambao wanao kuhusu ugonjwa wa kisukari. Alafu kitabu hiki hautakuwa wa kwanza wewe kutekeleza maarifa ya kitabu hiki. Maelfu ya watu wametekeleza na wamepata matokeo chanya. Kwa hiyo wewe unachotakiwa tu ni kutekeleza elimu niliyoiandika katika kitabu hiki.
Sawa, mimi nimependa sana kwanza hii jina Nuru ya Kisukari na hii jinsi cover ilivyo. Inaonekana kabisa kwamba kuna giza, alafu lakini kwenye giza pia kuna mwanga kwa mbali. Labda ungeelezea kwa nini hivi, kwa nini?
Unajua katika jamii, kwanza kabisa jamii inaumwa ugonjwa, kuna ugonjwa sugu. Yaani achilia ugonjwa wa kisukari ulivyo sugu, lakini wana ugonjwa sugu wa ukosefu wa maarifa. Watu wengi wanatafuta tu dawa, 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 dawa. Una dawa ya kutibu, una dawa, lakini hawatafuti maarifa. Halafu ukija kumpima yule mtu ambaye anatafuta suluhu ya kisukari, unamkuta kwamba ni mtupu kabisa, yuko katika giza nene. Yaani akikusimulia mambo anayokusimulia atakwambia tu, oh, mimi niligundulika na kisukari miaka 50 iliyopita. Oh, mimi kisukari kimenitesa sasa hivi natumia hiki. Oh, mimi wanaambia haijalishi hayo yote, je, una maarifa ya kutosha? Kwa hiyo watu wengi wako kwenye giza nene sana. Kwa hiyo nikaamua niwaondoe kwenye lile giza nene. Ndio maana kitabu hiki nikakipa rangi nyeusi, halafu nikasema ni nuru ya kisukari. Hii ni nuru itakayomsaidia mtu kumpa elimu, mwanga na kumpa kinga. Kama mtu hataki kuugua ugonjwa wa kisukari, hata kama kwenye ukoo wao ugonjwa wa kisukari unatembea. Pia kitabu hiki kitampa kinga na tiba na kanuni za mapishi.
Sawa sawa. Sasa hapo tumekuelewa na nadhani wapenzi watazamaji watakuwa wameelewa zaidi kwamba Nuru ya Kisukari ina elimu, kinga, tiba pamoja na kanuni za mapishi. Na habari njema ni kwamba hata wewe ambaye huumu unahitaji kinga kinakufaa zaidi, lakini pia elimu ina maana utapata elimu ambayo kama ni mama basi utaelimisha watoto wako, ndugu jamaa na marafiki kuhusiana na ugonjwa wa kisukari ambao sasa hivi ni tishio na ni ugonjwa ambao sasa hivi hauchagui kwamba uwe mkubwa uwe mdogo, unampata mtu yoyote ili mradi tu uwe unaishi kinyume na sayansi ya mapishi kama sikosei.
Yes.
Je, tukipenda kujua kwamba hiki kitabu kipo sokoni au tunafanya pre-order?
Yes, kitabu hiki natarajia kukiingiza sokoni rasmi siku yangu ya kuzaliwa. Mimi nimezaliwa tarehe 12 mwezi wa 9. Kwa hiyo nina miaka sasa hivi naenda kutimiza miaka 30. Sijawahi kusherekea sherehe yoyote. Haijalishi nimefaulu kiwango gani mpaka nilipofikia hapa kimaisha. Darasani wapi, sijawahi kusherekea. Hivyo vitu ambavyo wanaviita birthday sijui nini, sijawahi. Kwa hiyo mimi nasherekea siku hiyo kwa kulaunch kitabu changu hiki, na hiki kitabu tunatarajia kukiuza kwa discount. Kitabu hiki kitauzwa kwa shilingi 10,000 tu badala ya shilingi 15,000. Nimetoa ofa kwa nakala 1,000. Nakala 1,000 nimetoa. Asante kwa wote ambao wanafuatilia vipindi vyangu ili wakakombolewe na ugonjwa wa kisukari na pia wakajikinge na ugonjwa wa kisukari.
Wow.
Jamani, kitabu ni kizuri kwanza, ni kipo portable wenyewe tunasema ni kitabu fulani hivi ambacho amazing, yani unasoma unapata maarifa mengi. Mimi nimekipenda kwa kweli, na baada ya hapa nachukua kopi yangu. Baada ya kuchukua, lakini pia ningependa kujua hiki ni kitabu chako cha ngapi au umeshaandika vitabu vingapi mpaka sasa hivi?
Nina vitabu viwili vikubwa, ingawaje huwa na majarida mbalimbali ambayo yanaeleza kuhusu mada mbalimbali. Lakini kitabu cha kwanza ni hiki. Hiki ndicho kitabu ambacho kimewakomboa watu wengi sana, kinaitwa Sayansi ya Mapishi. Ukikilinganisha ukubwa, nadhani hiki kinaingia kama mara tatu.
Ya, kimeingia mara tatu.
Kama mara tatu. Kwa hiyo kitu cha kwanza watu walichoniambia, Dr. Boaz, naomba uwe unatuandikia vitabu vidogo vidogo. Ila ninachofurahi ni kwamba kuna akina mama huwa wanasema, Dokta, mimi nilikuwa sipendi kusoma vitabu, nilikuwa sipendi biology, nilikuwa sipendi kitu chochote kinachohusu haya magonjwa, lakini kupitia wewe nimependa kusoma vitabu. Kwa hiyo sasa mimi wanapenda kusikiliza maoni ya wasomaji. Wamekipenda kitabu cha Sayansi ya Mapishi na kimewasaidia, ila nikagundua na wanatakiwa waandikiwe kitabu kidogo alafu kilichoshiba maarifa ya kutosha. Kwa hiyo nimejitahidi sana hiki kitabu kuandika kwa ufanisi wa hali ya juu, kukifanya kiwe kidogo na kinachoeleweka, na nimeweka tu vitu vya msingi katika kitabu hiki. Ni mambo mengi ambayo natakiwa kuandika, lakini nimekuandikia vitu vya msingi ambavyo mtu yoyote akifuata lazima apate matokeo makubwa.
Kama unavyoweza kuhabarishwa mpenzi mtizamaji, kitabu hiki ni kizuri na ukikipata kitakusaidia sana, kwa sababu ni kama amekumegea maarifa yake ambayo ametumia muda mrefu sana kuyasoma akiwa chuoni na level za chini ambazo zilifuatia kabla ya hapo. Kwa hiyo hakikisha unapata nakala yako, na pia habari nzuri ni kwamba hiki kitabu kipo katika ofa, kwa maana ile stock ikiisha ya ofa ina maana utanunua kwa 15,000. Sasa ya nini upate shida hivyo? Kwa hiyo ni bora ukapata nakala yako ya Nuru ya Kisukari uweze kunufaika kimaarifa zaidi atakayokutoa katika maradhi haya ya ugonjwa huu ambao unasikitisha. Ukimwona mtu ambaye anaugua kisukari hutamani. Ndio maana sisi ambao tuna ndugu ambao washae kupitia katika matatizo hayo sasa hivi wamepona kwa kupitia maarifa ya Dr. Boaz Mkumbo, yani tunaonea huruma watu wengine. Kwa hiyo ni bora ukapata nakala yako ya hii ya Nuru ya Kisukari. Jambo la mwisho ungependa lolote tu kuongea kuhusiana na majadiliano yetu ya leo ya muda mfupi?
Yes, napenda tu nikwambie kwamba rafiki yangu, ugonjwa wa kisukari sasa hivi hauchagui tabaka. Zamani tulikuwa tunasema kwamba ugonjwa wa kisukari ni wa matabaka katika nchi zilizoendelea, yani katika nchi zilizoendelea, sio sisi huku Afrika, lakini unaambiwa kwamba asilimia zaidi ya robo tatu ya wagonjwa wenye kisukari sasa hivi duniani wanatoka katika nchi maskini. Ina maana kwamba hili ni jinamizi. Lakini unaambiwa kwamba wagonjwa wengi ambao wanapatwa na mauti, wagonjwa wenye kisukari wanakufa kabla hawajafikia miaka 60. Maana yake ni kwamba ugonjwa wa kisukari sasa hivi ni jinamizi linalowashambulia sana watu katika umri mdogo. Hii ni kutokana na nini? Kutokana na mabadiliko ya vyakula ambavyo tunakula. Lakini kisukari ni ugonjwa unaotisha, nadhani hata zaidi ya HIV. Lakini kwa sababu HIV tunaona mabango yakiwekwa, mnakuta mtu amechorwa, mbavu ziko nje na nini. Kwa hiyo kwa sababu tunaona picha mbalimbali za wagonjwa wenye kisukari, tunakuwa tunaogopa sana HIV. Lakini ugonjwa wa kisukari light ungekuwa unauona, au ungekuwa unatembelea katika wodi mbalimbali, unaona jinsi gani watu wanavyokatwa miguu, wanavyopoteza miguu. Unaona jinsi gani watu walivyo katika manunguniko, wanahangaika kuhakikisha kwamba figo zao zinarudi katika hali nzuri. Ungekuwa unaona jinsi gani watu wanapofuka kutokana na ugonjwa wa kisukari. Ungekuwa unaona jinsi gani watu wanahangaika kupata mtoto kwa sababu ya ugumba unaosababishwa na ugonjwa wa kisukari. Ungechukua hatua mapema sana kukabiliana naye. Na ungekuwa unaona jinsi gani familia zinafarakana kwa sababu baba wa familia hana nguvu za kiume hata kidogo. Ungekuwa unaona jinsi gani mama hana shauku ya tendo la ndoa kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Hayo yote unatakiwa uchukue hatua upambane na ugonjwa wa kisukari. Na ni virahisi tu kuboresha vile vyakula ambavyo unaenda kununua sokoni, vyakula ambavyo unapika jikoni, na haya yote ndiyo tunayofundisha katika sayansi ya mapishi.
Basi tunashukuru sana kwa muda wako, lakini pia jambo la msingi kabisa, usisahau kubonyeza button ya kushare katika video hii ili maarifa haya yawafikie watu wengi zaidi waweze kukombolewa kutokana na magonjwa Hasa ya lishe. Tukutane tena wakati mwingine. Naam, nadhani umefurahia sana kipindi cha siku ya leo. Ningependa pia utoe maoni yako, ushauri wako kuhusiana na kipindi hiki, na je, ungependa ni jambo gani zaidi alizungumzie katika hapa hapa chaneli yetu. Lakini pia usisahau kushare, kulike, kwa sababu bila wewe hatuwezi kuwa hapa. Kwa hiyo natarajia maoni yako mazuri zaidi niweze kuwafanyia kazi, na usisahau kumfollow Dr. Boaz Mkumbo katika mitandao yake yote ya kijamii ya Facebook, Instagram, Twitter na YouTube, ambako anatumia jina la Dr. Boaz Mkumbo. Ukiandika tu hivyo. Asante sana.